Saidia mume wangu. Saidia kaka yangu.
Huwezi kufa. Huwezi kufa mbele yangu. Nitahakikisha unapona. Nitahakikisha nitafanya lolote kwa ajili yako. Huwezi kufa na kuniachia kiumbe tumboni. Nitahakikisha unapona, mume wangu.
Dokta.
Wewe nani?
Dokta.
Wewe nani?
Mimi ni Luta mlinzi.
Anakuja siri.
Sawa. Naam dokta. Hospitalini kuna mgonjwa.
Kuna mgonjwa?
Tena yuko mahututi, amejeruhiwa vibaya dokta.
Kijana.
Naam.
Mimi nawezaje kusaidia kwa sababu hospitali tumeshafunga na funguo za hospitali kaondoka nazo Dr. Mkude.
Tunafanyaje ili kumwokoa yule mtu? Yaani yuko mahututi dokta.
Fanyeni kama mnaweza mkamleta ili tuweze kumpa huduma ya haraka, tuone kama kesho tunaweza tukampa huduma zaidi.
Hivyo ndio vizuri dokta, nashukuru sana. Kwa hiyo nimlete hapa hapa?
Eh.
Ah, sawa, nakuja dokta. Dadangu, daktari kasema kwamba tumpeleke kwake. Sawa? Ah, sawa. Kichopo mbebe. Tumpeleke fast. Haraka haraka. Haraka haraka, inuka inuka inuka. Sawa. Shika kule miguu, shika miguu. Shika miguu. Shika miguu. Kamata huko mama.
Ilikuwaje kwani?
Ni usiku wa leo kuna mtu alibishia hodi mlangoni kwetu. Mungu alipotaka kufungulia, nilisikia Kelele na nilipotoka nilimkuta hapo chini ameanguka na damu zinamtoka. Naomba usaidie mume wangu.
Ila umesharipoti polisi hili swala?
Hapana, niliona nianze kufika hospitali kwanza. Ameumia vibaya.
Lakini unajua unaniweka katika hali ngumu, kwa sababu profession yangu au hii kazi yangu au taaluma yangu hainiruhusu kufanya haya.
Msaidie dokta.
Isitoshe mimi daktari ninaheshimika.
Msaidie mume wangu.
Sasa
Msaidie. Msaidie mume wangu atakufa.
okay, nitakusaidia, lakini
Dokta, mimi wacha nielekee kwenye malimbo.
Sawa.
Dada, usiku mwema. Sawa.
Sawa. Nitakusaidia. Ila tajitahidi kumhudumia, kumpa huduma ya kwanza, alafu kesho tukiamka tutaangalia tutamsaidiaje.